Watupu hawa, yani yule nani Jessica pamoja na yule Farabat wote wana pointi mbili mbili. Kwa hiyo unajisikia kama wananchi bado tuna nafasi ya kusonga mbele, lakini kuna watu sasa hivi wanatembea na kalkuleta kwamba yani hata wanakwambia hazimruhusu hata kuku kumeza punje, kwamba kwenye mechi ya kimataifa yani mwambie asanteni, asanteni kwa kushiriki chini wana, kwa sababu ukizungumzia danga Tanzania, mtoto wa Mudi hana pointi ngapi mpaka sasa hivi? Tena mimi ningekuwa rais wa nchi wale ningewatia bakola wote wale wanalizalisha taifa na mechi hata hilo kombolela la Jumapili naomba waenda kacheze bila mashabiki, vinginevyo wanaenda kung'oa viti vyote vya kwa Mkapa. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kwa pila lile kombolela anakwenda kutomokea wapi mtoto wa Mudi?
Mbona mnamkatia tamaa mapema?
Mimi naona anakwenda kubufuriwa mapema tu kaka. Mtoto wa Mudi anaenda kutokea wapi kwa pila lake la kombolela? Na ndio maana mimi natoa hata ushauri wa bure kwamba kuelekea mechi ya Jumapili kombolela lao lile kwenda kacheze bila mashabiki, na kesho wenyewe nimesikia na luka luka na Mashujaa. Alafu Mashujaa ametoka kujeruhiwa na Yanga chuma sita kesho kutwa.
Kesho kutwa, kesho kutwa.
Kombolela sio anaenda kurukia wao wako Meja Isamuhyo. Sasa kule kwenye Meja Isamuhyo sema hakuna viti, kuna mbao kule. Sasa naomba ma MP wakae kwenye majukwaa, vinginevyo majukwaa yanaenda kuisha yale. Watu wameshapagawa huyo, kwa sababu mpaka sasa hivi hawana matumaini ya kusonga mbele. Wanasongea wapi? Labda asongea ugali. Mtoto wa Mudi kwenye ligi ya mabingwa namuona vimbinyiko vinamhusu Mbezi pale. Haya, hiyo mechi ya Mashujaa kijipanga vizuri vizuri, kama kagawa utamu kwenye hawa wageni wageni, Mashujaa naye akae vizuri vizuri na apewe utamu, kwa sababu shirika la ugavi linagawa tu, halina noma lile, halina mtoto wa Mudi. Ah, mtoto wa Mudi anagawa tu, tunaona mviunoni sasa hivi mambo hadharani, au muone wale watoto wanagawa wanasajili.
Viunoni kuna nini?
Ashanga kaka, hujaona kwenye mechi ile ya tarehe 20 na ngapi leo waliocheza kwa ile namba 29 ile lilivyodondoka chini kama fungo, watu wanakuja jezi wanakuja kunyanyuka hivi, ah, wanaona mambo mwa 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 kaka. Kwa hiyo ukiangalia sasa vizuri vizuri, watoto wale sio riziki wale, wewe sasa wanasajili la kina Mbaruti kule. Kwa ndio maana unasema kwamba jamani, wale watoto wale mambo yao sio huwezi kwenda kumsajili mchezaji ana hivi wakaguaji kwanza jamani, mwanaume kabisa unavaa na yule mwanaume kweli hajamkagua vizuri kweli yule
Huenda ni tamaduni.
Tamaduni kaka, mwanaume unavaa mwa mwa mwa, ah, jamani, ah, jamani, watoto sio riziki wale jamani. Na ndio maana tunaposema kwamba shirika la ugavi tunakuwa tunamaanisha, tunaposema danga la nchi, danga la kitaifa, danga la kimataifa, watoto wa Mudi mpaka sasa hivi hata wewe mwenyewe ukageuza kwamba jamani, jana nilikuwa na chat na CAF kule, nimwambia nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, kwa sababu kwenye grupu zinatakiwa timu nne. Kwa hiyo nikawaomba CAF kwamba jamani, tunaomba tuwatoe Mamelodi, Al Ahly anakoshiriki mtoto wa Mudi kule, tutengeneze grupu letu senyewe Tanzania. CAF amenikubalia, akasema tengeneza, tukatengeneza grupu letu. Nikaona Yanga pale niko nafasi ya 4, Singida Black Star na pointi 4, huyu Azam mfunga madisha na pointi 3. Ah, mtoto wa Mudi kita cha mwendawazimu mabonde kuinama. Sasa mechi ya kimataifa mabonde kuinama. Basi tengeneze kundi letu hapa hapa Tanzania mabonde kuinama. Sasa si shirika la ugavi hilo ndugu zangu. Ya, kwa kombola lile lina kutokea wapi? Mimi nimesikia tu wao wanajipanga kwenda kumfunga nani kwanza. Na ndio maana mimi mwenyewe natoa angalizo Mangungu mechi.
Wanasema mechi yao ya kwanza ndio inakwenda kuanza hivi. Na si umeona sajili walioishusha ya jana kandarasi aliyokuwa anamweka Pacome Zouzoua benchi.
Ipi? Ipi? Lakalipi? Ah, kaka, unajua mnapomlinganisha Pacome na wachezaji wengine wanakuwa wanatukana mpira jamani. Jamani, juzi ametoka kibabage kaka nani kibabage kajipeleka mwenyewe kwa mkopo kapata juisi za Mudi kule. Wanashangilia watoto wa Mudi wakati namtambulisha depo huko. Juzi tena Chama walivyotambulishwa mpaka kwenye redio, mtu anaimba kwa oh, Chama baba we. Baba Chama karudi. Nikaona tutamuona kule. Ah, Chama ndani alikuwa anazunguka na kaptula tu uwanjani mle. Kala chuma moja kule na Chama ndani, yule kapata juisi. Sasa hilo wachezaji lenyewe kwanza mbumbumbu. Unaenda kwa watoto wa Mudi. Kwanza wachezaji wa kimataifa wanaonekana waonekane kimataifa. Yaani wewe mchezaji unakwenda kwa watoto wa Mudi, timu ambayo unaenda unakwenda kupanda kimbinyiko. Kwani ngoja, Okello alikuwa anamtaka nani? Maana tusiende mbali. Okello alikuwa anamtaka nani? Okello watoto wa Mudi ndio walikuwa wanamtaka. Okello alipokuja kuchungulia akaona ile timu tupili tupili kwamba ikitaka kutoka ile usajili akae babu akae mjomba akae shangazi. Okello kakataa kwenda. Ah, mimi nimekwambia kaka.
Wanasema hawakumtaka wao.
Ah, wasiomtaka nani? Ndio anakwambia. Unajua wale walivyosema Okello hawamtaki. Unamjua Sungula? Sungula siku moja alikwenda polini akaziona ndizi zimenona zimeiva pale. Karuka mara ya kwanza chali, mara ya pili chali, mara ya tatu akamwambia sizitaki mbichi hizi. Kumbe kazikosa. Kwa hiyo mtoto wa Mudi yule Okello alikataa. Sasa Okello anataka aonekane kimataifa. Yule Okello ukampandisha vimbinyiko Mbezi pale. Sasa mtoto wa Mudi unaona kabisa kesho kutwa anaenda kupanda vimbinyiko Mbezi. Hata juzi jana leo nimepita uwanja wa ndege, nimemwambia meneja wa uwanja, mtoto wa Mudi kasharudi kwenye vimbinyiko, wale wake apite uwanja wa ndege na akipita hapa tia bakora wote na muitia ni mwizi. Meneja wa uwanja akasema sawa. Kwa mtoto wa Mudi vimbinyiko vinamhusu Mbezi. Mtoto wa Mudi kama anaenda huku Ruangwa huku kwa Mama Majaliwa huku, vimbinyiko viko Mbagala, uwanja wa ndege pale panaitwa Mwalimu Nyerere International. Wewe unashiriki ligi kuu Tanzania bara, unaenda kutafuta nini uwanja wa ndege? Mtoto wa Mudi jamani, anabaki hapa hapa kama mbio za mwenge.
Unamkatia tamaa alafu akafuzu Young Africans akabaki.
Nani mtoto wa Mudi? Yaani mimi niwaambie ndugu zangu Mwandishi wa habari, nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, mtoto wa Mudi akifuzu kwenye lile kundi kaingia robo fainali, siku hiyo hiyo mimi nafua nguo zangu zote, natembea nchi nzima uchi kama nilivyozaliwa mimi. Mtoto wa Mudi afuzu kwa pira lile kombolela. Aje watombeni jamani, acheni masiara jamani. Mtoto wa Mudi kwa kombolela lile lile la Mpanzu yeye na gola na popo mapopoi yule Kibu Denis yeye na kipa anangwa mazi. Ah jamani, ndugu zangu tuombeni lazi, na ndio maana natoa angalizo kwenye mechi ya siku ya Jumaa, sio mechi, kombolela lao lile ya siku ya Jumapili, naomba Mangungu asende uwanjani, vinginevyo baada ya matokeo piem piem kabufuriwa tena kagawa utamu tena, kitatembea kifurufumbi kwa Mkapa pale. Wewe subiri, utakuja kuniambia mimi nakwambia namuua yule. Hata ame mwenyewe yule msemaji wao yule. Juzi nyewe waandishi habari nyewe mashahidi, baada ya kushona dela dhidi ya nani Mtibwa Sugar kule jela dela pia wakaanza kubwaboja kama mikunywa mkangapu pale, ndio wanajeshi wanaingilia kati wanawatimua pale. Ame alisemaje? Nyewe waandishi habari mashahidi, alisemaje pale? Alisema jamani, timu yetu kutoka ishakuwa mbovu, naombeni ambao hawana mioyo wakae nyumbani, ila kama wenye mioyo wale waje uwanjani, ila kama una moyo mwepesi kama mapupu na bandama usije uwanjani. Wewe unafikiri ana maana gani? Anamaanisha kwamba ile timu ni mbovu. Chini wana sasa mtoto aburi wewe kwa timu lile chupili chupili pila kombolela kama lile, aenda kashindie wapi? Ndio maana nimwambia hata Mangungu kwenye kombolela lao la siku ya Jumapili asiende uwanjani, vinginevyo aenda kudondoshwa kifurufumbi cha mawe. Yaani ukisikia mgonjwa anashindwa hata kunywa uji, huyo kafa, ndo mtoto wa Mudi. Sasa piga mahesabu wewe mwenyewe haraka haraka kwenye kundi lake, napiga kwenye kundi lake ujue. Kwenye kundi lake ukopo juu ana pointi 7, huyu wa pili pointi 5, huyu wa tatu pointi 4. Toto la Mudi kichwa cha mwenda azimu anakwenda kushindia wapi pale? Yaani yule kwenye mechi ya kimataifa unamwambia asante kwa kushiriki. Mtoto wa Mudi kwenye mechi ya kimataifa asante kwa kushiriki. Aende wapi mtoto wa Mudi kwa kombolela lile? Unajua, ngoja nikwambie. Unajua kuchukua pointi 3 mbele ya mwanaume mwenzio. Babu fanye kazi ujue mwanaume mwenzio. Sasa hivi kwanza mpira ushajitenga. Kuna wapiga kelele kama wapo kwenye ulaka na kuna mtu anayepiga pira unome pira uyangasure. Mimi nikifungwa mechi inokuja najipanga zaidi kwa sababu nina kikosi na nilichokuwa. Hivi mpaka leo hii Depo ana goli ngapi? Ana goli zake 3. Ana assist ngapi? Ana goli 2. Ah, twende yule walomchukua Mamelodi Sundowns Mahema yule. Ana goli ngapi? Ana hata goli.
Anaitwa nani?
Ah, Mahema kama hema la nyumba. Sasa wewe yule mpaka sasa hivi hana hata goli, yani kama ni mwanamke hana ujauzito hana wa kutematema mate. Ah, sasa mtoto wa Mudi kwa kombolela lile. Ah, Chama ndani wamegongwa, Kibabage ndani wamegongwa. Haya, wao wanafikana na ile mechi mimi nashukuru ilifanyika Tunisia, vinginevyo kama ingefanyika kwa Mkapa kingetembea kifurufumbi cha mawe pale.
Nyi Ahali atawaacha pale?
Mimi ni askari nilojeruhiwa, nilopigwa risasi sikufa, nimeozwa hospitalini, risasi imetolewa. Alahali aka Zuchu huyu hapa akajuta kumkaba muuza visu. Unajua ukishamkaba muuza visu, angalia pita pita zako, sio kashangono katiza viambazani kwa muuza visu. Alahali Zuchu huyu hapa. Sasa kule nani kule kwenye gereza la Guantanamo, gereza la Izehegi, atanieleza ni kwa nini mbwa mkali lakini ana mapembe. Yule nimekwambia nakwenda kumnyoa mapema tena, yule nataka nikamnyoe kwamba si nikimnyoa bado nalingana pointi. Sasa lazima nimbufue nyingi nyingi, nikimbufua nyingi nyingi nalingana pointi, yule anakwenda kuongoza ile kundi kwa idadi ya magoli. Yule mimi naziona goli 7 yule Zuchu atanieleza ni kwa nini mlima Kilimanjaro mkubwa akiwa kutembei.
Shukrani sana.
Nimekwambia hivi, twende tukapige pira unome Zanzibar kule robo finali, mtoto muda arudi kwenye pembenyiko.